Niwakaribishe kwenye wakati wa neno. Leo tunakwenda kusikia ujumbe ambao utakuwa na kichwa kinachosema, ujumbe wa leo utakuwa na kichwa kinachosema elewa kuhusu wito wa kila mwanadamu. Elewa kuhusu wito wa kila mwanadamu. Na tukisikia hili neno wito, ile neno wito linakuwa kama halituhusu hivi, kwamba kuna watu wana wito. Sikia walimu ni wito, tunasikia udaktari ni wito, tunasikia uchungaji ni wito. Yaani kana kwamba kitu cha wito sisi hatuwezi kuwa na wito ndani yetu. Lakini ujumbe wa leo unatusisitiza kwamba kila mwanadamu Mungu ameweka, kuna wito uko ndani yake. Kuna wito uko ndani yake. Na wakati mwingine hatufahamu au hatuugundui, na ndio maana kuna baadhi ya kazi tumezichukulia kwamba zile ndio wito. Tushasikiaga walimu ni wito, udaktari ni wito, tushasikiaga uchungaji ni wito. Hata wakati mwingine unapotaka kuwa mtendakazi, mtu anaanza kukuuliza, vipi, umesikia wito ndani yako? Umesikia wito ndani yako? Lakini leo Mungu anakwenda kutusaidia kuelewa hiki kitu cha wito hasa, kwa sababu wito ni kitu ambacho kinatokana na mawazo ya mwanadamu aliyoweka ndani yake. Yaani inapokuja swala la wito, wito ni kitu cha ndani, ni kitu ambacho kinaita ndani. Yaani wito sio kwamba ni mtu anakuita nje, ni msikio ambao unausikia ndani. Sasa msikio huo ni Mungu ameuweka, ni Mungu ameuweka ili kukusaidia kutimiliza kusudi lake katika ulimwengu huu. Na niseme kitu hiki ambacho nafikiri kwa ambaye anapitia au ashai kupitia atanielewa, kwamba moja ya kitu ambacho ni kinatesa mtu ni kujua kwa nini, au ni kufahamu kwa nini niko duniani, kwa nini niko hapa nilipo. Yaani kujua lile kusudi ni wakati mwingine kuna mtu anaweza akapitia hiyo hali likamtesa sana kujua kusudi. Na mara nyingi mtu anapogundua au anaposikia wito ndani yake, maana ni kwamba anaweza sasa kutambua au anaweza kufahamu kusudi lile la kuumbwa kwake, kusudi la kuumbwa kwake. Na niseme hivi, katika swala la wito ambalo nalizungumzia leo, wito upo katika maeneo mawili. Mungu ameweka wito katika maeneo mawili kwa sisi wanadamu. Na kwa hiyo ndio maana nikasema elewa kuhusu wito wa kila mwanadamu. Maana yake ni kila mwanadamu ana wito au anatakiwa asikie wito katika haya maeneo mawili ambayo nitayazungumzia. Mara nyingi tumefikiria kwamba wito ni sehemu moja, kwamba huyu bana ana wito wa uchungaji, kwa hiyo hawezi kufanya kitu kingine eneo hilo la uchungaji. Lakini tunapozungumzia wito, kuna wito katika maeneo mawili. Au Mungu alipoweka wito, ameweka wito ndani. Nitakuja kuelewa maana ya hii neno wito, lakini sasa hivi tuende nalo tu hivi hivi. Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la imani, ni eneo la katika eneo la imani. Lakini pia kuna eneo la kutenda kusudi la kuzaliwa kwake, au kwenye eneo la kazi. Kwenye eneo la kazi. Kwamba katika eneo la imani kuna wito. Lakini pia kila mmoja Mungu alipomuumba kuna uwezo wa kiutendaji aliweka ndani yake. Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi. Kwa hiyo tutaposikia somo hili litaondoa pia ile namna ya kwamba kwa sababu mimi ni mhudumu, kwa sababu mimi ni mhudumu katika kanisa la Bwana, maana yake ni kwamba nipuuze kazi ambazo zinaweza zikawahudumia watu katika ulimwengu huu. Kwa sababu kuna maeneo mawili, na hayo maeneo mawili kila mmoja lazima ahudumu au lazima atumike. Nimesema wito katika eneo la imani, lakini kuna wito katika eneo la kazi, katika eneo la kazi. Na tuangalie Mungu akati anamuumba mwanadamu pale Eden, Kuna mambo mawili alimpa. Kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15. Mungu anasema hivi, akasema hivi kwenye maandiko, anasema Bwana Mungu akamwambia huyo mtu baada ya kumuumba. Sasa anamwambia, amemuumba, ameshamfanya kwa mavumbi akawa hai. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Alafu anaendelea akasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa. Yaani ukisoma mistari hii miwili mitatu unaona ni jinsi gani kuna assignment mbili au kuna majukumu mawili ambayo aliyazungumza kwake. Cha kwanza alimweka katika bustani ya Eden, akasema ili ailime na kuitunza. Ili ailime na kuitunza. Na ukisoma kwenye kitabu hichi hapa, ukisoma kwenye kitabu hiki hapa, maana yake ni kwamba hakumweka alafu akamwagiza lima tunza. Yaani alimweka asema alime na kutunza. Yaani kuna namna alimweka pale, lakini kile kitu cha kuitunza na kuilima kiliwekwa ndani ya Adam. Lakini baada ya hapo kuna maelekezo alimpa. Maelekezo hayo sasa ndio haya, asema Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo. Akasema matunda ya mti wa bustani waweza kuyala. Waweza kuyala, lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa. Sasa hapo cha kwanza ilikuwa ni assignment ya kazi. Alafu cha pili kuna maelekezo alimpa, ni jambo la imani. Kwa sababu unapoambiwa bana usile matunda siku utakayokula, kwa sababu hujawahi kuona mtu amekula akafa. Kwa sababu hujawahi kuona mtu amekula pengine, au wewe umepewa maelekezo hayo lakini haujawahi kuona hiyo hali. Maana ni kwamba sasa wewe utaacha kula kwa sababu nini? Kwa sababu ninaamini nikila nitakufa. Kinachonifanya niamini ni nini? Kwa sababu Mungu amesema. Kwa hiyo tunaona hapo kuna mambo mawili aliyaweka kwa mwanadamu. Jambo la kwanza ilikuwa ni la kazi. Ilikuwa ni kazi. Na ule uwezo wa kulima na kutunza. Maana Mungu hawezi akaweka mtu ili afanye kitu fulani, alafu huo uwezo asiweke ndani yake. Kwa hiyo ile kwamba amekusudia kwamba amemweka katika bustani ya Eden ili alime na kutunza, maana ni kwamba ule uwezo wa kulima na kutunza ile bustani uliwekwa ndani yake. Lakini yale maelekezo sasa ni maelekezo ambayo alitakiwa amwamini Mungu. Amwamini Mungu. Ndio maana tunapozungumza habari za Mungu wetu inatupasa tuamini, inatupasa tuamini. Kwa sababu Adam hakuwahi kuona mtu au hakuwahi kuona kwamba kuna kitu kimetumia kikafa. Kwa hiyo tunapomwangalia Mungu wetu inatakiwa tumwamini kwa neno lake. Tumwamini kwa neno lake. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo amefanya. Kwa hiyo tangu mwanzo mwanadamu pia alipewa maagizo ya kuamini neno la Mungu. Alipewa maagizo ya kuliishi neno la Mungu. Na ndio maana alipokiuka, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba alikuwa hamuamini Mungu. Yaani kwa tafsiri nyingine, maana yake kwamba unapopewa maelekezo ya kufanya, alafu yale maelekezo uyafanye, maana yake kwamba haumwamini yule ambaye ameyatoa. Ndio maana shetani alichokuja akawa na hila ya udanganyifu ili kwamba imani yake itoke katika neno la Mungu, imani yake iwe katika maneno ya hila ya mwovu. Kwa hiyo swala la wito, Mungu ametuita au Mungu ametuumba, alafu kuna vitu akaweka ndani. Tutakwenda kuangalia maana ya wito hapa sio muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo ameviweka ndani yetu lazima tuvitekeleze kwenye eneo la kazi, lakini pia kwenye eneo la imani. Na ninapozungumzia imani ni kuliamini neno lake. Na niseme hivi. Katika kila wito ambao tunauzungumzia, wito unaanzia na yaani ili ule wito uwe halisi, au ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako Uwe halisi katika uhalisia wake na uweze kutenda kazi, unaanzia kwenye wanafunzi, unaanzia kwenye wanafunzi. Na unaposema kwenye wanafunzi, unaanzia kwenye mafundisho na maelekezo. Na ndio maana Mungu wakati anamuelekeza Adam, pale ndio kuna namna fulani alikuwa anatengeneza ule wito uwe katika namna ya uhalisia. Maana kwamba kwa neno lake Adam alipaswa alijizuie. Sasa nikisema hivyo unaweza usinielewe sana. Tuchukue kwa mfano tunawasema hao wenye wito wa ualimu, wito wa udaktari. Maana yake ni kwamba ili ule mchakato wake uwe halisi, anahitaji kwenda shule. Anahitaji kwenda shule. Akawe mwanafunzi, afundishwe mafundisho ambayo yatakuwa yanahusiana na utabibu. Hivyo hivyo pia kwa mwalimu, hivyo hivyo pia hata kwa fundi. Inawezekana kuna mtu ana wito, anataka kufanya vitu vya kiufundi, vya kiinjinia na kadhalika. Au inawezekana mtu ni mwanamuziki. Kuna namna fulani huku ndani ana uwezo, kuna uwezo huko ndani ambao unachemka, ambao unamleta katika hilo eneo. Maana ni kwamba ili sasa ule wito uwe halisi katika huduma, katika kutumika, lazima mchakato wa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi ni muhimu sana, wanafunzi ni muhimu sana. Na tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 15:16, neno la Mungu linasema hivi. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Alikuwa anawaambia, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nikawaweka muende mkazae matunda. Yesu alipotuita sisi kama waamini, kwa maana kwamba tuliposikia Injili, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tukielewe, tunatakiwa tuzae matunda. Na kabla ya kuzaa matunda kwa namna ya imani tuliyoipokea, kwa sababu sisi tunaitwa waamini kwa sababu tuliamini wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa ili tuzae matunda yatokanayo na imani tulionayo, ni lazima nini? Ni lazima kuna sehemu tuwekwe, tuwe wanafunzi. Tuwe wanafunzi. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alivyowachagua wale wakina Petro, wakina Yohana, ilionekana ni wanafunzi wake. Kwa nini wanafunzi wake? Kwa sababu walikuwa akiwafundisha. Lakini baada ya kuwafundisha katika ile miaka mitatu, tunaona sasa na wao pia wakaweza kusimama kwenda kufanya nini? Kwenda kuhubiri habari njema. Kwa hiyo tukitaka tuelewe au tukitaka ule wito ambao Mungu ameweka ndani yetu katika namna yoyote, iwe katika kazi, katika mambo ya imani, inatupasa tujitiishe, au tunatakiwa tuwe na mwalimu. Lazima tuwe wanafunzi na tuwe na mwalimu. Yaani kama leo hii unataka kuwa mwanamuziki mzuri, lazima uwe na mwalimu wa muziki. Leo hii kama unataka kuwa daktari, utakuwa uhudhurie mafunzo ya daktari. Leo hii, na sio kuswala kutaka, kama unasikia, nimezungumzia kutaka ili kwamba uwe, lakini leo hii kama unasikia ndani, lazima kuna ukubali kwanza kuwa mwanafunzi. Kwa sababu wito ni kitu kingine, lakini mchakato wa ule wito kutenda kazi katika maisha halisi, katika uhalisia wa ulimwengu, inahitaji nini? Inahitaji kuwa chini ya mafundisho, kuwa chini ya maelekezo. Na ndio maana nikasema wito lazima uanzie katika namna ya wanafunzi. Sasa nataka nizungumze kitu fulani hapa ambacho kidogo mnaweza kikawa kigeni fulani hivi, kawa kigeni. Tunapoitwa au tunapookolewa katika Kristo, tunapookolewa katika Yesu Kristo, sisi wote tayari tumepewa wito. Yaani unajua sasa hivi kuna namna fulani tumeweka kwamba mchungaji ndio ana wito, sijui mwinjilisti ndio ana wito. Lakini ile kwamba umeitwa au ile kwamba umeokolewa, maana yake ni kwamba tayari Yesu Kristo amekuchagua kusudi gani? Kusudi ukazae matunda yatokanayo na ile imani ambayo umeiamini. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya wito katika kanisa, tuone kwamba kila mtu Mungu amemuita akamweka, amekusudia kumweka katika eneo fulani la huduma. Katika eneo fulani la huduma. Na katika hili tumekuwa tumefanya kwamba watu fulani ndio wana wito wa utumishi. Kwa sababu ya kitu gani? Tumekichukua kwenye Agano la Kale. Kwa sababu kwenye Agano la Kale tukisoma, wakati Mungu amewaokoa wana wa Israeli, au wakati Mungu anatoa majukumu kwa wana wa Israeli, kwa zile kabila 12, kuna kabila moja ambalo alilitenga kwa ajili ya utumishi. Walikuwa wanaitwa Walawi. Walawi katika wale makabila 12 au katika wale wana wa Yakobo ambao walitengeneza makabila 12, kabila la Lawi ndio lilitengwa kwa ajili ya utumishi. Sasa hiyo concept au hilo wazo tumelichukua katika namna katika nyakati zile tukaleta huku kwamba kuna ambao wale kazi yao ni kufanya huduma, alafu sisi haituhusu. Lakini Yesu anasema kwamba ametuokoa au ametuchagua ili kusudi tukafanye nini? Tukazae matunda. Tukazae matunda. Na katika hili la Walawi naomba nisome kidogo ili tupate picha, tuelewe kwamba katika zama zile kuna namna ambavyo Mungu aliwatenga hao Walawi, hakuwapa urithi. Wao walikuwa wanakula madhabahuni, kwa maana ya kwamba hata namna ya kiuchumi, uchumi wao ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unategemea ile huduma ambayo Mungu amewapa. Sasa ile namna tukati hiyo tumeichukua katika Agano la Kale tumeileta huku. Na katika zama tunazoishi tutakuja kumuona hata Paulo alikuwa anahudumu, lakini pia alikuwa anafanya kazi. Alikuwa anafanya kazi ili kufanya nini? Kuweza kuhudumia mahitaji yake. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, soma kwenye kitabu cha Hesabu 8:23 anasema, walakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watachukua uovu wao. Hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu vyote. Na katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa katika Bwana nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Umeona, Walawi walikuwa wanapokea sehemu ya 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Mungu aliweka, kwa sababu katika mgawanyo wa majukumu lilitengwa kwa ajili ya utumishi. Lakini tukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 anasema hivi, anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Umeona kwamba sisi sasa katika Kristo Yesu, sisi katika Kristo Yesu ni mzao mteule. Anasema ukuhani wa kifalme, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Wakati mwingine tunaangalia taifa takatifu ni taifa fulani hivi, kwamba watu wa taifa lile fulani ndio taifa takatifu. Lakini katika Kristo anasema sisi kwanza hatukuwa taifa, lakini sasa tumepata rehema. Yaani anasema watu wa miliki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyeitwa mtoke gizani. Tupate kuzitangaza fadhili zake. Maana kwamba tumeitwa kutoka gizani ili tupate kuzitangaza. Maana hiyo inaitwa nini? Huduma. Sasa kwenye eneo gani ndio itakuja swala la karama? Tutakuja kuona hapa, tutakuja kuona. Kwa hiyo ninachokitaka kusema ni kwamba nini? Kwamba Mungu ametuita katika eneo la imani, katika eneo la imani. Kama Mungu amesema na wewe Injili ukamwamini, maana yake ni kwamba kuna matunda ambayo unatakiwa uyazae. Na Tusije tukaona ili neno la ile eneo la utumishi ni la watu fulani. Yaani nataka tuondoe kwanza hiyo kitu, kwamba tuone kwamba hata mimi katika kanisa ni kiungo ambacho kinatakiwa kiwe kinatenda kazi. Kinatakiwa kitende kazi. Katika kanisa Kristo ndio kichwa. Ndio kichwa cha kanisa. Sisi wote ni watenda kazi, kila mtu kwa namna yake. Kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo tukisoma kwenye kitabu pia cha, nafikiri nikisoma hapa tutaelewa kwamba hata Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Anasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:18 anasema, lakini vyote pia vyatoka kwa Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake katika Kristo, naye akatupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie watu makosa, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Umeona kwamba sisi hapa Mungu ametupa kitu kinachoitwa huduma ya upatanisho, kwamba Yesu Kristo aliupatanisha ulimwengu na Mungu, aliupatanisha ulimwengu na ufalme ambao tulikuwa tumeupoteza hapo mwanzo. Sasa huduma ile ile ambayo aliifanya Yesu alivyoondoka, akatupa sisi huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho. Na nikisema huduma ya upatanisho ni nini? Maana ni kwamba watu wasikie neno lake. Alafu wakishasikia neno lake, wanapoamini, maana yake ni kwamba sisi tunapoachilia neno la Mungu alafu watu wakaamini, maana yake anasema kila aaminie atafanya nini? Ataokolewa. Kila aaminie ataokolewa. Na kwa hiyo mtu anayeokolewa maana yake ni kwamba nini? Amepatanishwa. Amepatanishwa na yeye. Sasa hebu tuangalie wito ni nini? Kwa sababu tumezungumza wito, wito, wito. Mtu anaweza akajiuliza hapa, wito, bado jamaa anazungumza wito, aelezee wito ni nini? Wito ni kitu gani? Wito ni kitu gani? Ni vizuri tuelewe kwa sababu haya mambo tunayasikiaga. Tunayasikia mara kwa mara wito. Wakati mwingine hata ukienda kwenye labda mtu anataka kwenda kusomea chuo cha uchungaji, mtu akamwambia umesikia wito? Una wito? Una wito. Yaani hilo neno wito limekuwa, yaani hata kazi nyingine kama nilivyosema, watu wanasema huyu jamaa kweli, jamaa huyu kazi yake hii inahitaji wito kweli kweli. Yaani kana kwamba sisi hatutakiwi tuwe na wito ndani. Hatutakiwi tuwe na wito ndani. Wito ni nini? Wito, tunapozungumza wito, wito ni msukumo wa uwezo wa ndani unaotoa utayari wa kifikra katika kujifunza na kutumika kwenye eneo fulani. Wito ni msukumo wa uwezo wa ndani unaotoa utayari wa kifikra katika kujifunza na kutumika katika eneo fulani. Na tunaposema msukumo wa uwezo wa ndani, nina maana gani? Maana ni kwamba katika kila mtu ambaye yuko hapa kuna uwezo ambao uko ndani yake. Kuna uwezo ambao uko ndani yake. Sasa ule uwezo mara nyingi unapoona eneo ambalo unatakiwa kutumika, ule uwezo unakuwa na unataka kutoka nje, unakuwa na msukumo wa kukusukuma, kwamba unakuwa na uwezo wa unasukuma fikra kwamba kwa kutaka aidha kujifunza. Unaweza kama mtu akaona kinanda, mtu anavyopiga zile kodi, ule uwezo kwa sababu uko ndani yake. Na nikisema uwezo maana yake ni kwamba katika kila nyanja ambayo mtu anaperform vizuri, anafanya vizuri, maana yake kuna uwezo uko ndani yake. Kwa mfano mtu anayepiga hizo drum, hizo ngoma hapo, maana yake uwezo wa ku calculate, kufanya mahesabu ya zile kupiga hivi na miguu, yani ule uwezo umewekwa ndani yake. Sio kila mtu anaweza. Sio kila mtu ambaye anaweza kufanya nini yale mahesabu katika namna nyepesi ya haraka. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya nini, akafanya kazi fulani katika namna rahisi, maana kwamba ule uwezo umewekwa ndani yake. Umewekwa ndani yake. Kuna watu wanafanya michezo, kuna watu wanafanya kwenye taaluma fulani, unakuta anafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezo umewekwa ndani yake. Sasa ule uwezo kabla ya mtu kufanya kile kitu pengine, ule uwezo unapotaka kutoka ndani, kwa maana kwamba unakuwa na unashawishi fikra au unaiambia, unakuwa na utayari katika fikra wa kutaka Aidha kujifunza kwanza, lakini pia kutaka kufanya kile kitu. Maana anasema huyu mtu ana wito kwenye hilo eneo. Kwenye hilo eneo. Unaweza kumuona mtoto kwa sababu anaona watu wanaimba na yeye anaimba, anaimba, anaimba. Lakini unashangaa huyu mtu hajajifunza, lakini anajifunza kwa urahisi. Anajifunza kwa urahisi. Unakuta huyu mtu kwenye shule tuliposoma, kuna watu unakuta kwenye shule wako vizuri kwenye mathematics. Tunaona hata mifumo ya ulimwengu, mtu ambaye tunapoanza huku chini tunasoma masomo mengi sana, si ndio? Alafu kadri tunavyozidi kwenda, wale ambao wako vizuri kwenye mathematics wanaenda combination zao. Wale ambao wako kwenye nini nini wanaenda kwenye maeneo yao. Kila mtu kwenye nafasi. Kwa hiyo ule uwezo umewekwa ndani. Uwezo umewekwa ndani. Kwa sababu kila mmoja tungekuwa na uwezo sawa, maana yake ni kwamba nini? Kuna maeneo yangekosa wataalamu. Kuna maeneo yangekosa watu. Hebu fikiria watu wote hapa tuna uwezo wa mambo ya science. Kila mmoja angetaka kukimbilia kwenye science. Huku kwenye mambo ya sheria tungewachia kina nani? Au kwenye mambo ya muziki tungewachia kina nani? Kwa hiyo kuna uwezo ambao umewekwa ndani ya mtu ambao Mungu mwenyewe aliuweka. Sasa ule uwezo mara nyingi unachokozwa na nini? Unachokozwa mtu anapoona changamoto. Anapoona changamoto. Mtu mwingine anaweza akaona pengine mtu fulani ameumwa akalazwa, mtoto mdogo tu au mwanafunzi. Yaani kile kitu kikamuumiza ndani kwamba ningekuwa na namna ningeweza kumtibu. Unakuta huyo mtu anaweza ukajikuta ameendaenda kumbe akaja akawa daktari. Au mtu anaweza akaangalia kitu fulani, lile tatizo linafanya ule uwezo ndani yake utake kutoka, kwamba inaweka utayari wa kifikra wa kutaka kujifunza kile kitu ili kusolve changamoto, au kama ana ule uwezo tayari unakuta anafanya. Kwa hiyo nimesema wito lazima ni uwezo wa ndani. Ni uwezo ambao unafurukuta ndani. Yaani unazungumza na wewe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme hivi, wito unaujua wewe mwenyewe. Unaujua wewe mwenyewe. Watu wanaweza wakaangalia dalili. Sasa katika Kristo nataka nizungumze hili vizuri. Katika Kristo watu wote tumeitwa kuwa watendakazi. Katika Kristo watu wote tumeitwa kuwa watendakazi. Lakini pia ni eneo gani tutakuja kuangalia, kuna kitu kinaitwa karama. Kwa sababu katika Kristo pia tu viungo mbalimbali. Sasa ni eneo gani ambapo unaweza ukatenda vizuri? Ukatenda vizuri. Tunatofautiana kwa sababu tungekuwa watu wote wanaimba. Watu wote tunaimba hapa. Sasa ingekuwa haina, yani kuna watu wanaimba, kuna watu wanaweza kuwatia moyo wengine, kuna watu wanaweza kufundisha, kuna watu wanaweza kuonya, kila mtu kwa nafasi yake. Kila mtu kwa nafasi yake. Na nasema hivi kwamba mimi naamini na ndio jinsi ilivyo kwamba kila mtu ni mwanafunzi bora. Yaani kila mtu ni mwanafunzi bora. Kila mtu ni mwanafunzi bora. Yaani haijalishi mtu ameenda shule hizi za kawaida hajafaulu. Lakini kila mtu ni mwanafunzi bora. Inategemea sasa kwa sababu tumetofautiana. Kila mtu akifundishwa kile kitu ambacho ndani yake ni wito ambao Mungu amemwekea ndani. Kwa sababu niseme hivi kwamba hizi elimu za rasmi za fomu sio kwamba ni lazima mtu upite huko ndio utekeleze kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Sio lazima, sio lazima, kwa sababu unaweza pia ukafundishwa mambo ya ufundi, unaweza ukafundishwa mambo ya kile ambacho una uwezo nacho katika namna ambayo ni ukapata mwalimu akakuelekeza kile kile. Sio lazima ushike sio masomo 7, 8 ndio uwezo wako uonekane. Japokuwa ni elimu ya ulimwengu huu inatusaidia katika nini? Katika ule wito ambao umewekwa ndani, ule uwezo ambao umewekwa ndani kuweza kuonekana kirahisi. Lakini ile kwamba elimu ya darasani haijaweza kuibua kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, haimaanishi ndio haliko tumaini. Haimaanishi ndio haliko tumaini. Kwamba unaweza ukapata hata mwalimu katika field fulani. Kuna watu mimi nawafahamu ni mafundi tu, mafundi wa magari wazuri kabisa. Na inawezekana wameenda shule wakaona, yani ukimleta engineer wa pale NIT, engineer wa masuala ya mechanics, ukamleta na fundi mmoja hapo kwenye gereji ya mtaani, ukaweka hapo, fungua hiyo engine alafu ifunge. Huyu wa NIT unakuta Wakati mwingine hafanyi vizuri. Nini? Huyu hapa amepata mwalimu amemuelekeza kwa namna ya vitendo katika namna ambayo ni ya moja kwa moja. Na niseme hivi, hata kwenye sisi ambao watu kwenye makazi, kuna watu ambao wanatoka shuleni wakija huku kwenye nini, kwenye kazi, unaona kabisa ni kama wanaanza. Nini kile ambacho wamejifunza darasani cha material wakikileta huku sawa sawa, kwa sababu huku wakija huku kinachofanya ni wanaweza kufanya kukopi kwa urahisi. Lakini yule ambaye unaanza naye inabidi uanze naye taratibu kwa muda mrefu. Lakini wale ambao wanatoka kwenye shule wakija huku kwenye kazi, unakuta kama wanaanza kutambaa tena. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba wito kwenye ile eneo la wito, wito ni kitu cha ndani, kitu ambacho kiko ndani yako. Kiko ndani yako, na mtu asije akakupangia kitu cha kufanya. Yaani sije kawa nabii hapa nakupangia wewe hivi na hivi, hapana. Mimi natakiwa niseme nini, ni confirm au ni kuthibitisha kwa kile ambacho tayari unakifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu ngoja niseme neno hili, sifa za mtu anaelewa wito alioitwa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa mtu ukajua huyu mtu anaelewa eneo ambalo ameitiwa. Anaelewa eneo ambalo ameitiwa. Na ni muhimu sana hata sisi tunapogundua eneo ambalo Mungu ametuita kulifanya, vitu hivi ni muhimu vionekane. Ni muhimu vionekane. Kwa hiyo hizi ni sifa za mtu anaelewa wito alioitiwa kwenye eneo ambalo ameitiwa. Kitu cha kwanza ni bidii. Bidii. Kitu cha kwanza ni bidii. Kwamba mtu ambaye anaonesha bidii kwenye eneo fulani, unajua huyu mtu ni wito wake. Na tunaona hivyo hata kwenye, tumewatafsiri hivyo hata madaktari wa nani unakuta jinsi wanavyohangaika kuhudumia wagonjwa, jinsi ambavyo wengine walimu wanafundisha vipindi huku na huku madarasa wanaenda na kwa kweli kazi ya ualimu ni wito. Nini? Kwa sababu ile kazi automatically ina harakati za bidii. Ina harakati za bidii katika kuokoa maisha ya watu, ina harakati katika kufundisha. Yaani ni kazi fulani ya timetable. Yaani huwezi ukapoteza kipindi, huwezi mtu amekuja mgonjwa pale anaumwa, inabidi umtibu. Sasa kwa sababu ile namna ya bidii kuonekana, tunasema watu kweli, hawa watu kweli, lakini kiuhalisia mtu mwenye bidii kwenye eneo fulani, maana kwamba amegundua hilo eneo ni eneo ambalo aliloitwa na anasikia ndani kwamba hili ni eneo langu. Na tunaposema bidii, bidii ni nini? Bidii ni kuendelea kutekeleza kazi anayopaswa kuifanya mtu hata ukamilifu wake. Yaani unaposema mtu mwenye bidii au bidii, bidii ni kuendelea kutekeleza ile kazi ambayo unatakiwa uifanye mpaka ukamilifu wake. Yaani haijalishi itakuwa na ugumu gani. Wewe unachoangalia ni nini? Kukamilika kwake. Huyu mtu tunasema bidii. Na niseme hivi, bidii inaendana na uvumilivu. Yaani mtu mwenye bidii automatically lazima awe na uvumilivu. Na nikisema uvumilivu, uvumilivu ni kutoruhusu changamoto za njiani kukutoa katika njia ambayo umeichagua. Kwamba mtu ni mvumilivu, maana yake ni nini? Maana yake kwamba kuna changamoto anaweza kukutana nazo za njiani katika safari yake, lakini anaendelea na ile njia ambayo ameichagua. Na hiyo ndo maana ya uvumilivu. Sasa niseme hivi, mtu mwenye bidii ana uvumilivu. Na bidii tukitaka kuangalia hapo kwenye kitabu cha Luka 15:8, Yesu alikuwa anazungumza kwa mfano wa mtu mwenye bidii. Anasema, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotelewa na moja asiyewasha taa na kuifagia nyumba na kuitafuta kwa bidii hata aione? Kwamba alikuwa na shilingi 10 alafu akapotelewa shilingi 1, alafu akaitafuta ile moja kwa bidii mpaka aione. Maana ni kwamba kinachofanya huyu mtu aonekane kuwa na bidii ni kwa sababu ameiona. Unapoendelea na jambo fulani ukalifanya, alafu pengine usifikie mwisho, yaani ile bidii yako watu hawataonekana, sema huyu jamaa ameishia njiani. Lakini umepambana, sema ukapambana, ukaendelea kuhangaika mpaka ukafanikisha kile ambacho unataka kukifanya. Nasema huyu mtu ana bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baridi kali, tupunguze AC.
Kwa hiyo hivyo, na hata Paulo alimpa maelekezo Timotheo mwanaye, akamwambia kwenye kitabu cha Timotheo 4:13, akamwambia hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Bidii. Bidii ni kitu cha muhimu sana katika wito wowote, kwamba una wito ndani sawa, lakini ule wito utaona huyu mtu anauishi ule wito wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu bidii ishaanza kuonekana kwenye eneo fulani. Lakini pia kingine, mtu ambaye anaelewa wito alioitiwa, unakuta kuna wakati mwingine inapohitajika huweza kuacha mengine kwa ajili ya eneo moja la wito. Anaweza akaacha mambo mengine kwa ajili ya kutekeleza eneo ambalo aliloitiwa. Sasa nimesema neno kuacha, sijasema kutelekeza, kuacha. Kwa maana ya kwamba kuna kuacha na kutelekeza. Kuna kuacha na kutelekeza. Sasa kwa mfano niseme hivi, wewe ni eneo lako la wito ni eneo fulani, labda kama ni la kitechnical, masuala ya kitaalamu, umeitwa kwenye eneo fulani ambalo labda unalifanya, labda ni kazini. Sasa maana yake kwamba unapotekeleza lile eneo lako la wito, mtu ambaye anaelewa wito wake, maana yake kwamba hatoingiza jambo lingine, yani wakati mwingine inapobidi hatoingiza jambo lingine mpaka akamilishe kile ambacho anakifanya. Kwamba niwapo ofisini katika eneo langu ambalo nimeitiwa, niwapo ofisini, siwezi nikaingiza mambo mengine nje ya ofisi. Kwa nini? Kwa sababu naelewa nipo kwenye majukumu yangu. Niwapo kanisani natekeleza kile ambacho mpaka nikamilishe kile ambacho, kwa hiyo ninaacha yale mengine, sijayatelekeza. Kwa maana unajua kutelekeza maana kwamba ni sitaki tena. Na nikisema hivyo nisome kwenye kitabu cha Yesu mwenyewe alishawahi kuzungumza hiki kitu kwenye kitabu cha Marko 10:28. Petro alimuulizaga Yesu kwamba sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tusome kwenye kitabu cha Petro. Sema Petro akaanza kumwambia, alimwambia Yesu, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu na waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia katika ulimwengu ujao wa milele. Sasa hapa Yesu aliposema kwamba mtu atakayeacha, hakumaanisha kwamba kuwatelekeza, kwamba eti una watoto uwatelekeze kwa ajili ya Injili, au una mke una ndugu uwatelekeze. Kwamba ninapokuwa kwenye kazi ambayo Mungu ameniitia ya huduma, natakiwa nitekeleze kile ambacho Mungu ananielekeza kukifanya. Kwamba hapa niwapo hapa nisianze kuanza kuleta hisia au nianze kuleta ile nini, nikaanza kuleta ile namna kwamba ya kifamilia, kwamba kwa sababu pengine familia haitaki, kwa hiyo kwa sababu haitaki naogopa kuhubiri mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu familia ita. Unajua hata Yesu mwenyewe wakati anahudumu, kuna wakati fulani wazazi wake, mzazi wake na ndugu zake wakataka kwenda kumtoa ile eneo. Kwa nini? Kwa sababu kulizua taharuki. Kulizua taharuki kwamba kuna maeneo alifundisha pale, kuna ambao wakaondoka. Sasa ile taharuki ikawafikia nyumbani, wakaenda kumuita, kutaka kumuita. Kuna mtu akamwambia, mwalimu, mama na ndugu zako wako nje wanakuita. Akawaambia, mama na ndugu zangu ni hao wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Maana katika namna ile kuna namna fulani wale wazazi wake walikuwa wanamtaka kumtoa kwenye eneo la tukio. Kwa nini? Kwa sababu ya ile taharuki ambayo aliizua katika, kwa sababu watu walisema hivi si mwana wa seremala huyo. Wakaanza kuzungumza maneno mengi katika mji wake, na alisema nabii akubaliki kwao. Sasa kwa sababu ya ile taharuki ambayo ilikuwa katika jamii, wazazi wake na ndugu zake wakataka kwenda kumtoa. Sasa haikumaanisha kwamba Yesu aliwaacha, kwamba aliwaacha kwa maana ya kuwatelekeza. Hapana, hapana. Kwamba unapopewa assignment ya kufanya, unapopewa kazi ya kufanya, maana yake ni kwamba nini? Maana yake mtu ambaye anajua wito hapeleki mambo mengi kwa wakati mmoja. Wewe upo kwenye kazi ya watu huko, unaanza kuleta mambo ya kanisani.
Kazini kwa watu. Upo kazini kwa watu, upo shuleni, unaanza kuleta mambo ya huduma kwenye muda wa kazi, kwenye muda wa shule. Yaani ndio maana shule kuna ratiba, si ndio? Kuna ratiba ya vipindi vya dini, si ndio? Kuna ratiba ya pengine ya muda wa nini. Sasa wewe muda ule wa masomo darasani unaanza kuleta mambo ya kilichokupeleka pale ni nini. Kwa hiyo mtu ambaye anatambua wito katika ile wakati husika, anaacha vingine, anafanya kile ambacho ameitiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama waamini lazima tuweke mipaka, tuelewe. Tuweke mipaka katika utumishi wetu. Kama ni muda, kama ni wakati ambao tunatakiwa tulihubiri neno la Mungu, wakati ambao tunatakiwa kama kanisa tutiane moyo, tujengane kwa uaminifu. Wala tusilete mambo mengine kwamba unajua wazazi wangu hawapendi. Ukishaanza kuleta hivyo, maana ni kwamba nini, tayari umetoka nje, au unaweza kuleta mambo mengine unayaleta kanisani. Hiyo haitakiwi. Lakini pia unapoenda kwenye eneo la kazini pia au shuleni, ni muhimu tuelewe kwamba kila eneo na mwito wake. Na mtu anayeelewa maana ya wito atatendea kazi kila eneo sawa sawa na wito ambao umewekwa ndani yake, Na niseme hiyo ni kitu ambacho wapendwa wengi, sisi wapendwa wengi tumekuwa tumeweka kwa sababu ni sisi ni waamini. Kwa hiyo nataka kila mahali tupeleke mambo ya imani. Kuna mahali ambapo unatakiwa mambo ya imani, kwa maana ya kwamba imani yako Roho Mtakatifu anapokuambia unatakiwa ufanye, lakini lazima tuelewe kwamba kuna wito katika imani, lakini kuna wito pia wa kazi. Muda wa kazi kama ni muda wa shambani, basi ni kwamba mambo ya imani tunaweka. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Lakini ni muhimu sana hii jambo. Hili jambo ni muhimu sana kwa sababu nimeona hata kuna wengine hata kwenye makazi, kwenye mashule huko unakuta ni harakati za fellowship mpaka muda inaharibu vipindi vya shule. Hapana. Tunapopanga ratiba, hata kama ni viongozi, kama ni kwenye fellowship za chuo, lazima tuzingatie ule utaratibu ambao pia umewekwa. Na niseme hivi, kingine pia ambacho utaweza kugundua mtu ambacho mtu anaelewa wito alioitiwa, hachochewi na kupata malipo, bali hutimiza wajibu alioitiwa. Hachochewi kutenda kazi kwa sababu ya malipo, ila uchochewa na kufanya, yani uchochewa na kutimiza alioitiwa, ule wajibu alioitiwa. Kwamba katika imani ninatenda kazi kwa sababu nini? Kwa sababu ni assignment. Ni Mungu ameniita kutenda jambo, au amenipa, ameshaniwekea ule uwezo ndani wa kufanya jambo fulani. Sasa ninapolifanya lile jambo, maana ni kwamba kiu yangu ni kufanikiwa. Kwamba hata kama napewa lipo au na nini, kiu yangu ni kufanikisha kile kitu. Hayo mambo mengine yatakuja baadaye, Na niseme hivi kwamba hata kwenye kazi pia, kwenye kazi kwa watu ambao unakuta ile eneo wameitwa, wakati mwingine wanajitoa hata kama hawajaambiwa bana, hiki unachokifanya labda utalipwa cha ziada kiasi fulani. Kwa sababu wakati mwingine kwenye kazi unakuta mtu amefanya kazi mpaka muda wa ziada. Lakini mtu ambaye mwenye wito aangalii kwamba hivi watanilipa kweli huu muda wangu wa ziada ambao sio muda wa kazi. Kwa mtu mwenye wito anafanya. Kwa hiyo ni uchochewa kutimiza wajibu wake. Yaani kitu ambacho kinamchochea ni kutimiza ule wajibu ambao. Na nikisema hivi nazungumza kwa habari ya, tuzungumze kwenye imani huku, kwenye imani. Kwenye imani kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9:16 alikuwa anazungumza Paulo hapa, akasema kwamba, alikuwa analiandikia kanisa la Wakorinto, akasema kwamba ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana naliwekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari nina thawabu, ila nikitenda si kwa hiari yangu, anasema nimeaminiwa uwakili. Anasema basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiri, nitatoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao, katika Injili. Labda nirudie tena. Anasema maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana naliwekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitatoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. Paulo anasema nimewekewa sharti kwamba hiki ninachokifanya, yani nimewekewa sharti na ole wangu kwamba uwezo umewekwa ndani yako. Mungu ameweka uwezo ndani yako. Alafu unaona kwamba hivi, kwa mfano wewe, hebu kuna namna ambayo tunaweza kupita kwamba kuna uwezo ndani yako, alafu unaona jambo pale ambalo unaweza ukalisolve au unaweza ukafanya jambo, alafu unakaa kimya. Paulo akaisema ole wangu, kwamba yeye hawezi tena kujizuia, yani ole wangu nisipo, amewekewa sharti. Lakini pia sharti nyingine anasema kwamba anapoihubiri Injili ataihubiri bila malipo. Sasa kuna namna ambapo watu huwa wanatoa kwa maana kwamba umehubiri Injili akasikia ndani kwamba ametoa, lakini yeye Paulo anakuambia kwamba mimi ninapohubiri sitegemei. Unajua mbaya ni ile kwamba mtu anakwenda kutoa huduma alafu ana expectation, anatazamia. Biblia inasema kwamba kilichotazamiwa kuja kikikawia moyo huumia. Na watu wengi sana hapo katika huduma wakati mwingine wamezira. Unakuta mtu ameenda amefanya huduma sehemu, kahubiria watu, akategemea pengine kuna namna fulani wale watu watamtunza, alafu wale watu wana mute, wanakauka. Unakuta mtu anaumia ndani, pengine anazira. Sasa hiyo mtu wa namna hiyo maana kwamba bado hajaelewa wito ambao tumeitiwa, kwamba Mungu ametuita kuwa watendakazi. Lakini tunapokuwa watendakazi, maana kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa msukumo wa nini? Kwa msukumo wa kutimiliza lile ambalo limewekwa ndani. Kwamba Mungu ameweka neno ndani yangu. Kiu yangu ni lile neno kuliachilia kwa wengine ambao hawana ule ufahamu kama vile ambavyo nafahamu mimi. Kwa sababu itanifaidia nini mimi kwamba mimi nafahamu njia, naijua mwenyewe, alafu naona watu wanatoka nje ya reli? Itakufaidia nini kwamba wewe unaweza kutibu, pengine unaweza kutibu watu, alafu pengine unakutana na mtu barabarani pale anavuja damu na wewe una uwezo wa kumfunga, unamwacha. Kuna na haja gani ya kuwa na huo ujuzi? Kwa hiyo tuelewe kwamba Mungu alivyotuita akatufanya kuwa wanafunzi wake. Maana kwamba unapokuwa mwanafunzi hata katika namna ya kitaaluma, umesomea pengine taaluma fulani, alafu ile taaluma isipokuwa na tija kwenye jamii inakuwa haina maana. Inakuwa haina maana kwamba umesomea mambo ya pengine ya kisheria au umesomea ufundi fulani. Tunategemea kwamba kile ambacho umekisomea ukiachilie kama huduma katika jamii, kwa sababu tija ya mwanadamu inaonekana katika huduma, hiyo kwenye masuala ya kiimani, hiyo kwenye masuala ya uhalisia wa maisha ya kawaida, kwamba kile ambacho unakihudumu katika kazi, kile ambacho unakihudumu katika kanisa ndio kinakupa tija, kinaweka alama yako, kinafanya ukumbukwe, kinafanywa utajwe, kinafanywa utajwe. Kwa hiyo kama hauna eneo la kuhudumu, watu hawatakukumbuka. Watu hawatakukumbuka. Mtu akwambia, bwana hivi upo kweli wewe? Akwambia, hivi kweli upo kweli? Au pale shuleni pale wewe upo pale shuleni, lakini haushiriki popote. Haupo kwenye fellowship, yani hauonekani popote. Yani wewe ni darasani, darasani yenyewe hata uulizi swali wala hata umsaidii mtu wala hata ufanyi chochote. Yaani mpaka watu wote wanakuuliza, hivi wewe upo kweli? Upo? Sijakuona bwana, sijakuona. Lakini unapojishughulisha kama ni kazini, kuna vitu vingine unavifanya pengine vya extra vinakutambulisha kwamba huyu mtu, jamaa angekuwa mtu fulani hapa, jambo hili lingekuwa kama ni kwenye vyuo huko ambapo mpo kwenye fellowship, unakuwa pia unapanga viti, unakuwa unajishughulisha. Unapofanya vile, maana yake ni kwamba ni unapohudumu ndivyo ambavyo nini, ndivyo ambavyo unakumbukwa. Kwa hiyo ukishaona mtu anakuuliza hivi wewe upo, ujiulize mara mbili mbili hivi kwamba mimi sipo, na hiyo kwamba hauwahudumii watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tumepoa.
Amen. Na kingine pia Paulo akasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:33, anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua kuwa kwa mikono yangu hii nimetumika kwa mahitaji yangu na ya wale ambao walikuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kushika kazi hivi imenipasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Paulo mwenyewe, Paulo, unajua katika watu ambao tuna wanakuwa ni role model, wanakuwa ni watu wa mfano katika huduma ni Paulo. Kwa nini? Kwa sababu Paulo kwanza ndio alitumika kuileta injili kwa mataifa. Lakini tunaona hapa Paulo anasema hakutamani chochote cha mtu. Katika kutenda kazi kwake hakutamani chochote cha mtu. Sema katika wakati mwingine ilimlazimu afanye kwa mikono yake ili nini? Ili aweze pia kuhudumia mahitaji yake na wale ambao walikuwa nao. Paulo alikuwa anasuka mahema. Yaani ndio ujuzi ambao alikuwa nao. Ndio eneo ambalo alikuwa nalo, alikuwa ameitiwa. Alikuwa anasuka mahema. Lakini kwa kazi ambayo aliifanya Paulo, amefanya kazi kubwa sana katika kanisa. Kwamba katika kuhudumu kwake amehudumu maeneo mengi sana. Na ndio watu wa kwanza ambao wanaenda sehemu ambapo imani ile watu hawaiamini kabisa. Sasa hivi unaweza ukizungumza habari za Yesu barabarani, watu wanasikia, wanamuelewa, wanamsikia, washawahi kumsikia Yesu. Imagine kipindi kile Paulo anaenda kwenye maeneo huko Efeso, wapi wapi, anahubiri. Watu hawajui habari za Yesu. Alikuwa anaenda tena katika miji mingine ambayo walikuwa ni Wasamaria, ambayo miji ambayo watu hawata ile nini ya Kiyahudi, walikuwa hata yule Mungu wa Wayahudi hawamwamini. Kwa hiyo Paulo mwenyewe ilimlazimu afanye nini? Afanye kama Paulo mwenyewe alifanya kazi kwa mikono yake. Kwa hiyo tuelewe kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, kwamba Mungu ametuita tufanye kazi ya Mungu, lakini ni kitu cha muhimu sana tuelewe kwamba mtu ambaye anafanya bila kuangalia kwamba nitapata kiasi gani, nitalipwa kiasi gani, huyo mtu maana yake kwamba anaelewa wito ambao Mungu amemuitia. Kwamba Mungu ametuita, anasema mmepewa bure, toeni nini? Toeni bure. Lakini akizungumzia nini? Akizungumzia kwa habari ya katika imani. Sasa usije kuja kwenye duka la mtu ukamwambia eti oh bana umepewa bure, toa bure kwenye duka la mtu. We usilete maandiko kwenye duka la mtu. Kwa sababu kwenye duka la mtu, kwani nimepewa bure? Nilienda kununua hivi vitu bure. Kwenye duka la mtu ameenda kununua vitu kwenye maduka ya jumla, naye anauza, hajapewa bure. Kwa hiyo tunapozungumza, alisema hayo kwa sababu mmepewa bure, alizungumza kwa habari ya karama. Hakuna mtu aliyegharamia karama aliyopewa. Tutakuja kuona karama hapa ni nini. Na niseme hapa kwenye muda unakimbia, somo bado halijaisha. Labda kwa sababu muda umeenda na tunapoenda kumalizia hii somo, nitaenda kulimalizia wiki ijayo. Lakini nataka kusema ni kwamba hivi, nataka kusema ni hivi kwamba katika safari ya maisha ambayo tumepewa, ili eneo ambalo ni la muhimu sana sisi kama waamini tunalipuuza, lakini kwa sababu tunalipuuza ile eneo, ndio maana pengine hatuoni kile ambacho ndani kinafukuta hakifanikiwi au hakionekani kikiwahudumia watu. Ili eneo la wanafunzi, kwa sababu unapoitwa popote, unaposikia ndani msukumo wowote katika jambo lolote, kitu cha kwanza kabisa unahitaji kuwa mwanafunzi, iwe kwenye huduma, iwe kwenye kazi zozote, kwamba kama una wito kwenye eneo fulani, kitu cha kwanza, hatua ya kwanza ni kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi. Na mtu ambaye ana dharau au anachukulia poa la ile eneo la kufundishwa, ile eneo la kuwa chini ya mwalimu, huyo mtu hawezi kufika mbali. Kwa nini? Kwa sababu una uwezo sawa ndani yako, lakini lazima upate mtu ambaye atakupa principle za kutumia huo uwezo ili kufanya nini? Ili kuweza kuhudumia watu. Kwa sababu kazi ya mwalimu ni nini? Kazi ya mwalimu sio kuonesha njia, kwa sababu tayari huo uwezo umeshawekwa ndani yako, kwamba una uwezo ndani yako wa kutengeneza vocal au una uwezo ndani yako wa kucalculate jambo fulani, kufanya mahesabu kwenye jambo fulani, kufanya maamuzi kwenye jambo fulani. Lakini ule uwezo ili uwe perfect, ili uweze kuhudumia watu, unahitaji nini? Unahitaji, kuna kanuni ambazo unazihitaji kuzijua. Kuna kanuni ambazo unahitaji kuzijua. Sasa zile kanuni zinahitaji nini? Mwalimu. Kwa hiyo ni muhimu sana ili eneo, watu wengi wameshindwa kwenda hatua nyingine kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kwamba kuna uwezo walio ndani, kuna uwezo ambao wanausikia ndani yao, lakini hawataki kujifunza, hawataki kujifunza. Kwa hiyo tunapotaka kupiga hatua katika maisha yetu sisi kama waamini, katika nyanja mbalimbali, iwe ni kazini, inawezekana kuna kazi fulani ya masuala ya mifugo, masuala ya kilimo, unataka kujua mambo, unasikia ndani kwenye eneo la kilimo, unaona kabisa kwamba wewe kwenye eneo la kilimo ndio ambalo umeitwa, kwenye eneo la ufugaji, kwenye eneo la ufundi, kwenye eneo la nini, unahitaji kitu cha kwanza kabla ya kufanya chochote, kuwa chini ya mwalimu. Kuwa chini ya mwalimu. Paulo alipoitwa katika Kristo, alipoitwa na Yesu Kristo, tutakuja kuona hapa. Kitu cha kwanza aliwekwa chini ya mwalimu. Aliwekwa chini. Alafu yule mwalimu, naomba nisome ile eneo, alafu tutakuja kumalizia wiki ijayo, maana sasa nikiacha hapa tutakuja kumalizia wiki ijayo hili somo, maana eneo la wito ni kitu cha muhimu sana. Paulo wakati ameitwa, hapa anasema hivi, anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa anasema akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, huu nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Akasema, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Nao utaambiwa yakupasayo. Inuka alipigwa upofu akaanguka. Akaambiwa nenda nini? Ingia mjini, utaambiwa yakupasayo kufanya. Maana kwamba nini sasa hapo wanafunzi? Tuangalie sasa yule ambaye alienda sasa, alienda kunini? Kukutanishwa naye. Tunaona huyu nani? Huyu Anania. Tunasema kwenye kitabu mstari wa 10 anasema, basi palikuwepo na Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Akasema, akamwambia, simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulizwe katika nyumba ya Yuda aitwaye mtu Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Naye amemwona mtu huyo jina lake Anania, akaingia na akamwekea mikono juu yake apate kuona. Asema, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa wengi mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Asema, hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge watu wote wa kuitao kwa jina lako. Asema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, maana huyu ni chombo changu kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Anasema, na maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mwalimu anaambiwa kile ambacho huyu mtu kwa nini amemuita. Maana yake kwamba amepewa, kwa Paulo aliambiwa nenda, au Sauli aliambiwa nenda, kule utaambiwa ya kupasao kufanya. Alafu yule Anania ambaye ndo alienda kumwekea mikono akafunguliwa macho, alisema huyu mtu aliambiwa na Mungu, kwa sababu Paulo au wakati anaitwa Sauli alikuwa analiangamiza kanisa la Mungu, kwa maana kwamba alikuwa anawaangamiza watumishi wa Mungu, ndio alikuwa anakifanya kile kitu. Sasa Anania akaogopa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu alishasikia habari zake. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba ni muhimu sana kuwa na walimu, kwa sababu Paulo asingeweza kuwa vile alivyo kama asingekaa chini ya mafundisho. Akaanza moja. Kwa hiyo tunaposikia wito ndani yetu, tunaposikia eneo fulani tuko tunatamani kulihudumia, kuhudumu, ni muhimu sana tuelewe kwamba tunahitaji kufanya nini? Kujua ni walimu gani ambao Mungu anatuweka chini yao. Kwa sababu hatua ya kwanza kuna kuwa na mwalimu. Na niseme hivi, katika kizazi tulichopo watu wengi hawapendi kufundishwa. Katika zama tulizopo sasa watu wengi hawapendi kufundishwa. Watu wengi ni wajuaji.
Watu wengi wanajiona wanajua. Kwa nini? Kwa sababu wanategemea wakati mwingine mitandao, wakati mwingine sio mbaya kuwa na mitandao na kadhalika, lakini pia ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye atakuelekeza physical. Yaani sasa hivi tumekuwa na kizazi ambacho kinajua kuliko walimu wao, kinajua kuliko wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu pengine wanasema na sisi tuna Roho Mtakatifu, tuna Google. Yaani tumekuwa na kizazi cha namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba tukitaka tupige hatua katika lile kusudi au ule wito ambao Mungu ameweka ndani yetu, tukubali kuwa wanafunzi kwanza. Tukubali kuwa wanafunzi kwanza katika nyanja mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana uko mwanafunzi hapa unasoma huko, lakini kuna haya mambo ambayo nimeyazungumza lazima pia yaonekane. Bidii, lakini pia lazima ukubali kuyaacha mambo mengine kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekuweka kujifunza. Kwa sababu sio kila mtu anapata fursa ya kujifunza. Kwenye kazi pia, hiyo kazi ambayo unafanya, kwamba unapotekeleza jukumu hilo ambalo Mungu amekuweka kulifanya, usilete mambo mengi katika ule wito ambao Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Na fikiri nimezungumza maneno mengi hapa, ili somo utaendelea nalo wiki ijayo kwa sababu halijaisha, lakini kiu yangu hasa ni kila mmoja wetu kujua au kufahamu ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani yake, ni kitu gani ambacho kinazungumza na yeye. Yaani asikie ile sauti ambayo inazungumza na yeye, ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake ausikie. Kwa sababu hakuna tabu ya namna hii kwamba kutokujua kusudi la kuishi katika ulimwengu, kwamba unaona siku zinaenda tu, siku zinaenda tu, zinaisha, yani siku zinaisha, na pengine hauoni kwamba kuna namna fulani unawahudumia watu wanafurahi, kwa sababu furaha ya mtu yoyote ambaye anaelewa wito ambao ameita ni ule wito wake sasa kuhudumu. Unajua mimi nasema hivi, una uwezo wa kuimba wimbi, hauwezi kuwa na raha ya kuimba, unaimba, lakini naona watu kupitia kile ambacho ninacho ndani yangu, ninaona watu wanafurahia, watu wanaona umuhimu wangu mimi kuwepo. Sasa hiyo inapokosekana kwa watu wengi unakuta wanakuwa sasa mimi nakuwa na faida gani katika. Sasa kile kitu nataka niseme kwamba kile kitu cha umuhimu wako kimewekwa ndani yako. Na ni maombi yangu siku ya leo Mungu akazungumze na wewe kwa habari ya ile nafasi ambayo anataka uitumike, na akakuinulie walimu. Akasema katika neno lake kwamba Mungu atawainulia wachungaji waliopendeza moyo wake. Atawainulia wachungaji waliopendeza moyo wake ambao atawafundisha, atasema atawafundisha adili. Ile andiko sijui ni sehemu gani, lakini Mungu anachokupa, anakupa wachungaji katika eneo la imani pia. Akupi dhehebu, anakupa wachungaji, anakupa wachungaji. Lakini katika maeneo mbalimbali pia anakupa nini? Anakupa walimu. Inawezekana kwenye kazi lazima kuwe na mtu pengine anakufundisha na kuendeleza, ndio amekutangulia, anajua zaidi, unakuwa chini ya mwalimu wake. Ndivyo ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili Bwana. Najua Mungu unazungumza na maisha yetu Mungu, kwamba uko wito ambao umeweka ndani yetu katika eneo la imani, katika eneo la kazi, kama vile ambavyo Adam ulimpa maelekezo pale Eden kwamba kwa neno lako atakapoliamini ndipo ambapo ataishi, napo alipoacha kulitii neno lako ndipo ambapo akakaribisha mauti, kwamba ulimwambia asile matunda ya mti wa katikati naye akayala. Lakini Mungu pia haikuishia hivyo tu, ulimweka katika bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Ndivyo ambavyo Mungu umeweka maisha yetu katika ulimwengu huu, kwamba tunaishi katika ulimwengu huu, lakini iko kazi ambayo Bwana umeikusudia tuifanye, kwa sababu katika maisha yetu, katika uhai uliotupa, umeweka uwezo wa vipawa na pia umeweka karama kwa ajili ya kazi yako. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya uwezo ambao Mungu umetuumbia ndani yetu. Ninaomba siku ya leo Bwana, kwa ajili ya kila mmoja wetu Mungu, ule uwezo ndani yake ukapate kutoka, ukalihudumie kanisa, ukalihudumie taifa, ukahudumie ulimwengu, ili ile mipaka ambayo Bwana umeikusudia, uwezo ule Bwana ukapate kuwa ni wa faida kwa ulimwengu.
Ninakuamini Bwana, neno hili ambalo umeliachilia sasa linaenda kuweka kiu ndani yetu ya kuweza kutamani kile ambacho umeweka ndani yetu, ule uwezo ambao umeweka ndani yetu uweze kuhudumia wale watu ambao Bwana umewakusudia, kwa sababu Mungu umetupa uwezo, lakini pia umetuwekea kipimo katika kila majira, tuhudumu katika kila majira. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili, nami nakutukuza kwa ajili ya neno lako Mfalme, kwa sababu naamini tumetoka hapa na ujumbe wako. Nasi Mungu tunaamini neno hili halitarudi bure, bali hakika linakwenda kutimiza kile ambacho umekusudia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.